Ukipita kwenye social media, Twitter, Instagram pamoja na Facebook, story kubwa ni kuhusiana na mwanamuziki Diamond Platnumz, star muziki Bongo Flava ambaye yuko kwenye game kwa zaidi ya miaka 10, anashambuliwa kwenye social media na ndugu zetu wa Popo wa Nigeria, ambao kupitia social media wamemshambulia Diamond kwamba ana copy na kupaste ngoma za Nigeria na kuziweka kwenye Bongo Flava. Sasa kuna blogi moja katika mtandao wa Twitter imeorodhesha ngoma 7 ambazo Diamond Platnumz amekopi na kupesti. Ngoma ya kwanza ambayo imetajwa ni ya Jux na Diamond ambayo ni current, imetoka hivi karibuni na inafanya vizuri kwa sasa hivi, inaitwa Enjoy, na wenyewe wa Nigeria wanakuambia kwamba amekopi na kupesti kutoka kwenye ngoma ya Wizi wa Guy ya mwanamuziki Spyro. Na ngoma ya pili ni ya Asake, ni Topi Bai, ambayo Diamond anadaiwa kwamba amekopi verse ambayo amepita nayo Diamond na zile melody ni kama ngoma ya Asake jinsi ambavyo amepita kwenye ngoma yake. Ngoma namba 3 ni ngoma ya Joro ya Wizkid. Inasemekana kwamba Diamond amekopi na kupesti na baadhi ya vionjo kutoka kwenye ngoma hiyo na kuweka katika ngoma yake ya Jeje. Listi ya kuishia hapo ikaendelea. Wanadai kwamba Diamond Platnumz amekopi na kupesti wimbo wa Gidi kutoka kwenye ngoma ya Gibona wa Burna Boy, moja kati ya ngoma za Burna Boy ambayo ina views wengi sana katika mtandao wa YouTube. Wanakuambia kwamba ngoma ya Gidi ukisikiza na Gibona ni kama mtu na pacha yake. Ngoma namba 5 ni ngoma ya Show You The Money ya Wizkid, ambapo Diamond kupitia ngoma yake ya Gidi baadhi ya mistari amechukua kutoka kwenye ngoma hiyo. Na ngoma nyingine ni ya Loyal kutoka kwa Diamond, nayo pia wanadai kwamba amekopi na kupesti kutoka kwenye wimbo wa Essence wa Wizkid ikiwa na Tems. Na namba 7, huu ndio wimbo ambao ulileta kasheshe kubwa, ngoma ya Babalao ya Diamond Platnumz. Wanadai kwamba amekopi na kupesti kutoka kwenye ngoma ya Soap ya Naira Marley, na hata ukisikiliza biti unaona kabisa kwamba ni vitu ambavyo vinafanana. Sasa wa Nigeria shutumu kwamba Diamond ana copy na kupesti ngoma zao na kwamba kama mshikaji vile hana ubunifu kabisa. Lakini pia katika mtandao wa Instagram, jamani, blogger maarufu zaidi katika social media anaitwa Mufasa Tundi Ednat, ambaye yeye kwenye post yake mpaka sasa hivi ina comment 10,500. Hizo comment zote wa Nigeria na Watanzania wanashambuliana. Kwa Wabongo wanamtetea Mtanzania na wapopo wao wanamlaumu Diamond au wanamsema Diamond kwamba ana copy na kupesti ngoma zake. Lakini sio mbaya, wote ni Waafrika na muziki wetu wa Afrika kwa ajili ya kukuza muziki wetu uende duniani. Lakini kumbushe kuwa Asili Dairy hawa ni wakali wa kutengeneza maziwa ambao wana wazalishaji wa maziwa safi na bidhaa nyingine mbalimbali kama yogurt pamoja na mtindi. Wanapatikana Arusha na wanatengeneza katika ujazo tofauti tofauti kulingana na kiu yako, na wanauza kwa jumla na rejareja, ambapo unaweza kuwapata kupitia 0754368737 au pia unaweza kuwapata kupitia barua pepe asilidiary@gmail.com.